I say karibu tena. Leo tuko na makala maalum na mwanadada mmoja ambaye ameweza kutrend kwenye mitandao, si Facebook, Twitter, Instagram, kila mahali popote ni mtandao tu. Kwa hivyo alionekana na picha ya Mheshimiwa PK Salasya. Sijui kama ni Manzi wa Kibera ama ni Lydia Ronald, lakini stay tuned to this channel, utakuwa ukipata makala maalum. Kumbuka director ni Newton Catalyst, nami your presenter Vincho ambaye tazama. Ni kweli kabisa tuko naye nani?
Lydia Ronald.
Msanii.
Yes.
Tena naye.
Ni msanii.
Last time tulikuwa na wewe ulikuwa msanii tukifanya interview. The last interview ukiangalia my channel ulikuwa msanii.
Yeah. Yes.
Lakini kaboom kuingia mtandao TikTok, Instagram, naona umebeba bango.
Yes. Yeah.
Nini ilifanya kwamba ukaandikia PK lile bango?
Oh, ali PK nani mheshimiwa mwenyewe ndiye alienda social media akasema anataka mke.
Peter Salasya.
Na mbeleni nilikuwa namfuatilia, huko nyuma nilikuwa namfuatilia fuatilia, but wakati alikuja akasema anataka mke ndo nilikuwa open. Nikaenda nikaandika, nikaonyesha watu ili mfikie, kwa sababu nilijua nikimtafuta venye nilikuwa namtafuta Facebook wapi sitampata.
Ushajaribu kumtafuta Facebook?
Yeah, yes, Instagram, kila mahali sikumpata.
Baada ya hivyo kupata hiyo, alikualika katika majengo ya bunge. Mkaweza kunasema ni lunch date.
Yes.
Ulijisikiaje?
Poa kabisa. Yeah.
Mlikuwa na mazungumzo pale, mkaongea.
Yes.
Yeye mwenyewe alisemaje kutoka kwa roho yake?
Chenye alisema ni atani support music na hiyo tu ndio alisema.
Huoni kwamba Peter hakuchemsha?
Hapana, sijui. Sijajua hiyo.
Kwa muonekano ni mrembo, ukaenda pale. Haku wewe unajua hukutaka kusupport muziki, ulienda kwa ajenda moja.
Yes.
Alikuwa ameandika pale mtandaoni.
Yeah.
Hii ilikuwa ajenda yake.
Yes.
Ilikuwa the main agenda. Mbona aliguzia ile kweli?
Hapana, hakuguzia hiyo.
Na wewe unaona bado unasema kuchemsha?
Ah, sijui. Jua kuniambia, so sijui.
Una matumaini kwamba atakubali wito wako?
Yes, niko na matumaini. Yes.
Na baada ya wewe kuandika bango, kuna mrembo mmoja anaitwa Manzi wa Kibera.
Yes.
Tena akaja akaandika lake. Unaona kwamba alifanya kitu cha maana ama?
Alifanya kitu ya maana kwa sababu yeye pia alikuwa na maybe pia anatamani aolewe na yeye. Siwezi sema alifanya vibaya because si bado hajaoa. So kila mtu ajitetee kivyake.
Na Manzi wa Kibera mtu anajulikana. Mambo yake ya mtandao siwezi kuyataja. Ukiwa na chance wewe waseme mmoja ajitolee.
Yeah.
Unaweza mwachia chance?
Hapana, siwezi kubali mheshimiwa aharibike kwa mikono ya mtu mwingine.
Hauwezi kubali mheshimiwa.
Haya, hiyo sasa itakuwa kuharibika kabisa.
By the way, Lydia, maisha yako yamebadilika?
Yes, imebadilika. Yes.
Kuanzia tukaanza pale YouTube ulikuwa kidogo chini, naona umenipita.
Imebadilika.
So hauoni kwamba utakuja pata depression?
Kwa nini?
Simu yako sinalia sana?
Yes, zinalia sana.
Una handle aje?
But sidhani kama inaweza nipa depression kwa sababu life nimejua kuihandle na maneno yenye nakuja nimejua kuhandle. So hakuna kitu yenye inaweza kuja ikuwe mgeni sana yenye inaweza nipea depression. Bora tu kwa hii life ukuwe mzima wa afya. Vitu zingine hizo ni si za muhimu zenye zinaweza kufanya afya yako ideteriorate kwa sababu ya hizo.
Lydia, wewe uko na familia nyumbani, wazazi wamechukuliaje jambo hili?
Nilikuwa nimewainform, haikuwa niliwashtua, nilikuwa nimewaambia kitambo.
Ulikuwa umemwambia kitambo hawakubali?
Yes, walikubali.
So hakuna effect huo Lydia mtoto yote anafanya ana trend, amebeba bango.
Hakuna, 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 hakuna. Hakuna effect.
Na Na kuna mtu amejaribu kukuonga kuambia uache na hii story?
Kunionga?
Mtu akwambia Lydia, hii vitu unafanya wachana nayo.
Watu wengi, wengi, wengine, wengi wao, wengine wananipongeza, wengine wananiambia ati unajua watu wanakudiscourage, wanakuambia mheshimiwa, wewe unajua venye wako, wanapenda wasichana, wanapenda sijui vitu kama hizo, ni mailuminati, manini, vitu mingi mingi tu hizo vitu kama hizo. Watu wengi mtu ana take time anakucall anaanza kukwambia disadvantages za ma politicians.
Kwa hivyo uta regret one day, uta regret kujutia.
Kujutia kutochukua hizo advice.
Kitendo ambacho ulifanya mwenyewe kwa bango. Unajua unasema internet never forgets.
Kwa nini? Kwa nini ni regret? Kwa nini?
Unajua sometimes usahau utazafanya si ati mimi si kubasha ama si nakukataza. Unasema internet never forgets.
Yes.
Huko mbele sometimes utakuja kuwa na watoto.
Yes, but unaona, as long as sikufanya kitu mbaya, sikutusi mtu, sikutembea naked kwa barabara, sikukuwa, kuna vitu zenye haziwezi leta any effect.
Hapo umecheza safe. So far so, mheshimiwa alisema kwamba ati anataka ukue, atakufanya ukue, unatoka kaunti ya Kisii, ikue women rep. Ulionaje ile jambo?
Ni jambo mzuri. Yes.
Hapo mbeleni utakuja tamani kuingia siasa?
Yes, nitatamani. Nitatamani kuingia kwa siasa. Lakini for now, ni concentrate na music na talents zangu zenye nafanya na vitu zenye nafanya.
Sasa hii unaishi, unajua sasa bado mjaanza mahusiano na mheshimiwa. How will you manage your music and mheshimiwa?
Ni vile tu pia unaweza manage nyumba yako ukiwa umeoa na kazi.
Unajua utakuwa full time sasa.
Hapana, ni si ni tu venye ni kama ni vile tu venye unaweza manage.
Unajua majukumu ya mke ni mengi katika nyumba.
Unajua sasa kuna wake wenye wanafanya kazi zingine then wanakuja wanafanya kazi kwa nyumba.
Unapokea simu ngapi kwa siku?
Mingi sana. Mingi.
So ujumbe wako wa mwisho ni mgani kwa mheshimiwa?
Kwa mheshimiwa, mi nashukuru kwa kila kitu chenye alifanya, namshukuru sana.
Na wazazi nyumbani?
Pia nawapongeza kwa kuniamini na kwa kunisupport.
Utakuja kuna swali moja nimekumbuka hapa hivi.
Yes.
Utakuja set dowry?
Kuset dowry ya
Sisi lazima tu mheshimiwa alipe dowry.
In case all goes well, si ni hiyo ndo process.
Hii ndio process.
Yes.
Mimi nasema ni asante sana kubali kufanya interview na sisi na kuombea kila la heri.
Yes.
Ukutana na mheshimiwa. Ukutana na mheshimiwa bwana, msalimie.
Nitamsalimia.
Mwambie hata mimi nataka kunywa na yeye, kuja kwenye majengo ya bunge tukunywe chai pamoja, nimwambie mambo yangu mawili matatu hapa hivi. Mwambie yeye msichana mzuri. Lakini bwana chunga sana DM.
Yeah.
PK ni kijana mzuri kabisa, mbunge wa Mumias East. Utakuwa first lady of what? If goes well utakuwa first lady of Mumias East. Mheshimiwa afanya kazi vizuri na concentrate kwako vizuri. Ni shukrani kabisa. Kwanza nimshukuru mtu mmoja anaitwa Rapso Oga. Yeye ndiye ameweza kufanikisha mpango mzima mimi nikutane na Lydia. Ni mkazi wa Mumias pale East bwana, anasema kwamba wao kama watu wa Mumias hawataki mtu ashike Lydia. Anasema manzi wa Kibera awache nini? Mtaona ile video hapa pale kwa TikTok hapo ya Rapson Oga ama Rapson Kenya, ambaye kwamba anamtetea Lydia. Yeye ni mstari wa mbele. Anasema kwamba lazima Lydia akuwe first lady of Mumias East. Mimi sijui maoni yenu ni gani, na najua inabaki kwa mheshimiwa na watu wa Mumias wakiongozwa na Rapson. Sina mengi, unasema barabara ndefu haikosi kona, na ukianza jambo lazima umalize. Jina langu ni Ventus Mgala, ukipenda Presenter Vendy. Pale YouTube ni Longa Media KE. Pale TikTok ni Vendy 540 ama Presenter Vendy. Alafu director wangu ni Newton Catalyst. Then tunamalizia na handles za Lydia Ronald. Sijui utakuwa open kuzisema?
Yes. YouTube ni Lydia Ronald, kila mahali. Facebook, Instagram, Lydia Ronald.
Lakini hapo mbele utakuwa unaongeza PK Salasya, Lydia Ronald Salasya. Hii, naona hii story sikuwe ndefu kabisa. So fika pale YouTube una subscribe, like and share. Bye bye.